Watu wa Azimio ama watu wa ODM, tafadhali nyinyi tunawaona vile ambavyo mnakuja. Kama mnataka hapo tuachanie hapo ni sawa, lakini nyinyi tunawaona vile ambavyo mnatembea, vile ambavyo mnataka na kile ambacho mnataka kiwafanye mtembee. Hichi kiti cha namba 2 tuliweza kukipata na hii serikali wakati ambapo tuliiunda, nyinyi hamkuwa. Wakati huu tumewakubali katika serikali. Na kama tumewakubali katika serikali, msitusukume nje, sababu nyinyi ni watu ambao tunawajua. Wakati ambapo mnataka kufanya mambo ama wakati ambapo mnataka kuruka jambo, mnatafuta kisingizio, jambo ambalo mnataka mimi kulizungumzia, mseme hili ndilo limewafukuza. Serikali iko imara, serikali iko na rais na serikali iko na naibu wake. Kama kuna kitu kingine ambacho mnakitaka katika hii serikali, mkiseme hicho tutawapatia. Lakini kiti cha namba 2 katika hii serikali, hicho hampati. Hapo hakuna mazungumzo ambayo yatazungumziwa mambo ya kiti cha namba 2 katika taifa hili. Sababu Mheshimiwa Rais alitukumbuka sisi wa Meru. Kuna serikali nyingi sana ambazo zimepita, lakini Meru hatujawahi kumbukwa katika serikali yoyote. Lakini hii tumekumbukwa.
Sisi inaonekana kulingana na ile pronouncement tunaona itakuwa mashindano ya Meru na Wajaluo. Hello, kwa kiti ya deputy president. Sasa hizi tuko naye. Lakini hatutaki ifike wakati president atuambie nyinyi wa Meru tulikuwa ninasikia one term, one term, one term huko, alafu Wajaluo wote walisema two term. Kwa hivyo kiti inaenda pande ile. Amiru mkenda mandu ya karika. Mtangojea hiyo maneno ifanyike? Ni wangapi kutoka leo wataenda waambie watu wetu sisi ndio tuko naye na lazima tulinde? Ni wangapi? Wangapi wako tayari kulinda hiyo kiti? Kulinda ile kiti ni kuwa na kura nyingi. Hiyo ndio jambo ya kwanza, kura nyingi.
Wapewe viti ingine kwa sababu nyumba ya baba iko na viti mingi sana. Wacha wachukue viti ingine yote, lakini ya deputy president, it is not vacant, it will not be vacated, it is a no-go zone. Na tumesema hiyo tumeshikilia na tutaiprotect kwa hali na